Bana Muhammad, siku ya kesho Ijumaa, klabu ya Young Africa itakuwa pale katika nchi ya Rwanda, pale katika viunga vya Paul Kagame, na atakuwa akikipiga na klabu ya RAYON SPORT, ambapo hii ni kama zile bonanza ambazo zipo huku kama Simba Day, siku ya Mwananchi.
Yeah. Yeah.
Yanga bwana amebahatika kupata mwaliko huo na klabu ya RAYON SPORT. Tuanzie hapa, ni kipimo sahihi cha Yanga kuwa kama ni pre-season kwake kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa Tanzania.
Ya, naweza kusema kwamba ni kipimo kizuri sana kwa Yanga, lakini pia ni kipimo kizuri kwa RAYON SPORT kwa sababu tunajua RAYON SPORT ndio mabingwa wa ligi kuu ya Rwanda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na tunajua kwamba pia ni timu ambayo inafanya vizuri pia hata katika ngazi ya kimataifa, kwa sababu RAYON SPORT kuelekea katika msimu ujao wa kimashindano watakuwa katika michuano ya klabu bingwa, na pia tuliona katika msimu uliomalizika hawakuweza kufika katika hatua ya makundi, lakini waliweza kufika katika hatua ya pili ya michuano ya klabu bingwa na waliweza kuondoshwa na klabu ya Pyramid tena kwa changamoto ya mikwaju ya penalty baada ya sare ya 1-1 katika viwanja vyote viwili.
Kabisa. Ndio, ndio. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani RAYON SPORT sio kwamba wana timu ndogo kiasi hiko, lakini kuongelea mechi hiyo ya kesho ni mechi ya ni tamasha. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni kama ya burudani ili kuwafurahisha wale mashabiki ambao wanaingia pale kuweza kuona timu yao mpya, ni kwa sababu ni kama tamasha la kutambulisha wachezaji wapya ambao watakuwepo na timu kuelekea msimu ujao.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo sidhani kwamba itakuwa ni mechi serious kiasi hiko kwamba na hata wachezaji hawataweza kujitua kwa hali hiyo, kwa sababu wakihofia labda kupata majeruhi, kwa sababu tunajua kwamba msimu bado haujaanza, ni katika ile hatua tu ya maandalizi ya kuelekea katika msimu mpya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawatengenezea sasa wale wachezaji wageni watahitaji kuonyesha kwa mashabiki, kwa sababu toka Yanga wameweza kufanya usajili katika msimu huu hakuna mechi yote ambayo wamecheza ambayo imeonekana.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hata mashabiki wao pia wanahitaji kuwaona wachezaji wao wapya watakuwa wanacheza katika uwezo gani. Kwa hiyo hiyo itatengenezea nafasi wale wachezaji wapya kuweza kuonyesha kwa mashabiki wa Yanga kwamba wana uwezo kiasi gani wa kuipambania ile nembo ya kijani na njano.
Lakini hapo sio kwa kuwaonesha tu mashabiki wa Yanga, bali tukumbuke kwamba Yanga kocha ni mpya, wanahitaji kushow up kwa kocha kitu gani ambacho wapo nacho.
Yeah. Ya, kama tunavyojua kwamba kocha anapokuwa mpya kikosini, morali na hali huwa inapanda kwa wachezaji wote.
Ndio, ndio.
Unajua kwa sababu yule kocha hakuna mchezaji ambaye kashawahi kufanya naye kazi pale. Kila mchezaji amemkuta pale, amna labda atakuwa tu ameonyeshwa zile video za msimu uliopita, na yeye mwenyewe hatotaka kuridhika kwa kuangalia video, atataka aridhike kwa kumuona mchezaji mwenyewe mazoezini.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Kwa hiyo na kocha hadi sasa hivi naweza kusema kwamba Yanga walianza pre-season kama sikosei tarehe 1 ama tarehe 2 mwezi huu. Kwa hiyo at least kocha tayari kapata karibuni wiki 2 za kukaa na wachezaji.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tayari kwa wale baadhi ya wachezaji ambao yupo nao kambini tayari kashaona ni mchezaji gani anaweza akafaa na kufiti katika mfumo wake, japokuwa kuna wachezaji wengine bado hawajajiunga na kambi, wapo katika majukumu ya timu ya taifa, lakini kwa 90% ya kikosi cha Yanga kipo pale ya Victor, katika viwanja vya KMC wakiwa wanaendelea na pre-season yao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hali ambayo kocha amekaa katika timu katika hizi wiki 2, japokuwa sio nyingi kwa kocha kuweza kuona kila kitu na kuingiza mifumo yake, lakini at least kashaweza kuona kwamba labda Dani kidogo ananifaa katika eneo hili au mchezaji fulani ananifaa katika eneo hili.
Kabisa, kabisa. Ndio, ndio.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mechi hii ya Yanga na RAYON SPORT? Nilikuuliza hapo mwanzo, ni kipimo sahihi kama kwa hii majira ya pre-season kwa klabu ya Young Africa kuelekea msimu ujao?
Narudia tena kwamba ni kipimo sahihi kwa sababu RAYON SPORT sio timu ndogo bro.
Ndio, ndio.
Ni mabingwa katika ligi yao na Yanga pia ni bingwa katika ligi yetu hii ya NBC. Kwa hiyo hiki ni kipimo cha mabingwa, japokuwa mechi haitokuwa tough kiasi hiko, lakini pia kwa ajili tu ya mazoezi ya pre-season itakuwa ni mechi sahihi kwao.
Ndio. Naam, itakuwa ni kipimo sahihi kwao, yani Young Africans ni kipimo sahihi kwa klabu ya RAYON SPORT kutoka pale katika nchi ya Rwanda, katika ardhi ya Paul Kagame. Hiyo ni siku ya hapo kesho, ni majira ya saa 1 usiku. Basi hakikisha kwamba kesho Ijumaa tarehe 15 basi Agosti, kwa majira hayo ya saa 1 usiku Kuwa karibu na ile chaneli ambayo yenye haki ya kuonesha matangazo haya moja kwa moja. Sawa, hapo kwenye upande wa comment pia unaweza kuweka comment yako. Je, ni kipimo sahihi kwa Yanga kucheza na RAYON SPORT kama ni pre-season kwao kuelekea msimu ujao wa 2025-26 katika ligi kuu ya NBC Premier League? Weka comment yako, hichi ni kipimo tosha kwa Yanga katika maandalizi yao kuelekea msimu ujao. Nilikuwa na Mohamed Mo Runga akiwa kama mchambuzi wangu kwenye FIM Sport. Mimi naitwa Dream Swati, unaweza ukaniita Daniel Michael, lakini pia kameramani wetu anaitwa Gamba Gatuso ama Gamba Gesh, ambaye anahakikisha sisi wawili kwenye FIM Sport hapa tunang'aa kabisa. Mpaka pale baadaye kwa habari zaidi za kiburudani na michezo. Bye bye.